Ili kuziba pengo la upungufu wa wafanyakazi kufuatia wengine kujiondoa kazini baada tu ya kubainika wanatumia vyeti feki, baadhi ya watumishi wameanza kufanya kazi maradufu katika wilaya ya Kilolo huko Iringa. Taarifa zaidi kutoka studio.
Kufuatia agizo la Rais John Pombe Magufuli linalowataka watumishi wenye vyeti feki kuondoka makazini kwa hiari, huko katika wilaya za Iringa na Kilolo hali imekuwa tete na kuwalazimu watumishi kufanya kazi maradufu kutokana na nafasi zilizoachwa wazi, kwani wafanyakazi 50 katika manispaa ya Iringa hawapo kazini, huku halmashauri ya Iringa vijijini zaidi ya watumishi 80 wameachia nafasi zao na kuacha kilio katika sekta za elimu na afya. Mkurugenzi wa manispaa ya Iringa amesema zoezi hilo limeathiri hospitali ya Frelimo.
Iliyoathirika zaidi ni idara ya afya, ambapo jumla ya watumishi 25 katika hao 50 kutoka idara ya afya, na idara nyingine ni utawala.
Je, hali ikoje katika wilaya ya Kilolo ambapo jumla ya wafanyakazi 34 wameacha kazi?
Idara ambazo zinakuwa zina watu wengi sana, kwanza ni idara ya elimu, lakini pili huwa ni idara ya afya. Kwa hiyo kwa watumishi 34 ukiangalia idara hizo mbili ndio zinazoongoza.
Hoja ya mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesela ikajielekeza kwa watumishi waliobaki kazini kujituma ili kudhibiti changamoto hiyo, wakati serikali ikiendelea na mchakato wa kuzima pengo hilo.
Taratibu tunaofanya, tumewashawishi na nimejaribu kuongea na watumishi wajitume zaidi, wafanye kazi kuziba pengo. Wale waliokuwa wanafanya kazi kwa muda maalum waongeze hata muda wa kufanya kazi, ili kwa kipindi kifupi hivi wananchi wasione kuna changamoto, hasa kwenye eneo la afya.
Asante sana Doto.